Chagueni mtakayemtumikia. Somo ambalo tumepewa ni Yoshua. Yoshua mlango wa 24. Yoshua mlango wa 24. Yoshua mlango ule wa 24. Tumepewa kusoma mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hawa watu wakajibu wakasema, hasha, tusimuache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, nianze na mifano michache ambayo inaweza kusaidia ili kutafakari vema kwa muda mfupi maneno haya ambayo tumeyasoma. Kumcha ni hiari ya mtu kufanya uchaguzi wa kile anachotaka akifanya. Kumcha, kuchagua ni hiari ya mtu kufanya uchaguzi wa kile anachokitaka, kile ambacho anakihitaji. Wapo akina mama wengi wamesuka nywele rangi tofauti tofauti, hao wamefanya uchaguzi, wamechagua. Ni hiari ya yeye aliyechagua. Wapo walionyoa kwa mnyoo wanaoona wao, wamechagua, wamechagua. Kila mmoja na nguo yake, mwingine amevaa gauni na mwingine na hivi na hivi, amechagua. Ni hiari ya moyo. Kama umechaguliwa, labda ile twenzetu kwa Yesu, ile sare na hisi wamechaguliwa. Yawezekana umependa au hujapenda, lakini umefanya nini? Umechaguliwa, ipende hivyo hivyo maadamu umechaguliwa. Lakini wengine sote tumechagua. Hata sisi, mwinjilisti hapa amesema tunavaa makanzu hivi, tunafurahi na hivi, tumechaguliwa na Mungu amesema hivyo. Kwa ajili ya uwepo na utukufu wa Bwana ni lazima tuvae sare hiyo, tumechagua. Lakini vingine vyote tumechagua. Hata kusali kanisa hili umechagua, umechagua wewe. Kwa maana hiyo, katika uchaguzi wetu tunahitaji kuchagua kitu ambacho tukionekana kwa watu kinaweza kuonekana kwa watu. Sidhani kama mtu anaweza kuchagua nguo iliyochanika akasema leo ninaweza nikavaa. Inawezekana pia ukavaa imechanika, amechagua. Lakini baadaye wanaweza kuanza kufikiri akili yake iko sawa sawa au haiko sawa sawa. Akiingia hapa imechanika na viungo vyake vinaonekana. Lazima tuanze kufikiri kwamba ana akili sawa sawa au la, lakini akili yake imemruhusu afanye. Makabila ambayo yapo yana namna yake ambayo wanaweza kufanya uchaguzi wa namna ya kuabudu kulingana na kabila lao. Wana miungu yao. Hata hapa tulipo, kila mmoja yamkini Ukristo umemkuta mtu mzima, na kama ni mtu mzima alisikia habari njema za Yesu Kristo, akasikiliza, akaona hapana, inawezekana hiki kitu ni cha msingi sana, akaona achukue hatua ya kufanya hivyo. Amechagua. Tofauti ya kuchagua sisi Na Ukristo sisi tunachaguliwa na Mungu. Anasema ya kwamba sio ninyi mliyenichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa maana hiyo sisi tunasubiri wito ambao tunaweza kuitwa kwa ajili ya Bwana ambaye yeye ametuumba. Na katikati ya Ukristo huu tunakutwa nao tu watu wazima. Wakati mwingine tukikutana na changamoto, watu wanarudi kwenye ile miungu yao. Ikiisha wanarudi kanisani, na wengine huwa wanasema nilienda kusalimia tu lakini nimerudi, ila ninaomba nirudi tu kundini. Unajua basi tusikuaga hata kuaga, alienda kwao akaenda kufanya mambo fulani ya kimiungu. Alipokutana na changamoto huko akarudi kule, akaenda akafika kule akayafanya hayo. Baada ya kuyatenda hayo akageuka. Anapofika huku ili moyo wake ukae sawa, anaanza kujieleza kwa wazee wa kanisa na kadhalika. Ila sio ninyi hapa, kule nilikotoka huwa wanafanya hivi. Hapa hapana, nyinyi ni watakatifu kabisa wote, lakini kule nilikotoka utakuta mtu haonekani Mkristo siku mbili tatu, wiki, hasa kipindi cha likizo. Atakaporudi anarudi, hasa mchungaji, kwa kweli niliondoka sikuchukua hata cheti, sikuchukua barua, sikuchukua kitu chochote, ninaomba tu nirudi kundini kwa sababu kwa kweli naona nilimkosea Mungu, sina amani. Kuna jambo jingine, yaani ni hili hili tu kabisa kabisa. Sasa kama hili hukuchukua basi tumalize tu hapa. Kwa kweli nataka niende kabisa kanirudishe kule. Unagundua kuna mambo yaliyojificha ameweza kuwakilisha. Sio hapa ila kule wapo wenye tabia hiyo. Na pia kuna wengine ambao wapo kanisa hili, sio hili, kule ninapoongoza, kwenye kanisa lile ndio naliongoza, wapo Wakristo ambao tunasali wote, lakini wakitoka hapo wana vikundi kundi makando kando. Kuna manabii kule, kuna na mitume pale, wapo na maaskofu. Huyo askofu yeye ni nabii, yeye ni kule na kadhalika na kadhalika. Na wanaleta wanasema hiki, chukua hiki, leta fedha kiasi hiki hiki, na kadhalika. Kuna wanatumia maji, wanatumia mafuta, ni imani, lakini ninatizama mimi na nafundisha siku zote kwenye kanisa langu kule, nawaambia huo unasababisha udumavu wa mtu kusogea mikononi mwa Mungu yeye mwenyewe kwa kujitegemea, ili azungumze na Mungu wake. Anabaki kutizama kile kitu, na kikiisha maisha yanakuwa yameharibika. Lazima kope hata hela, afuate kule ambako atakipata kile kitu kama sehemu ya kumsaidia kwenye maisha yake. Ni utapiamlo. Huo ni utapiamlo wa Ukristo, maana hauwezi kuanza kuomba mwenyewe binafsi, bali mtu anasimama anaanza kutumia kile kitu. Akipata shida kidogo, kama ni mafuta atapaka, kama ni maji atamwaga, kama ni chumvi atamwaga, kama ni kitu. Ni utapiamlo wa Ukristo. Sawa na wale wamama wanaopeleka watoto kliniki, wana kadi ile inayoonyesha namna ambavyo ya makuzi ya mtoto. Sasa na Wakristo tuna kadi, nasi tuna kadi. Hebu nimesema kule ninakotoka, hebu rudi hapa kwako, hebu pitia pitia, angalia, chunguza wewe unaishije, chunguza. Wengine wanatazama kwa macho mabaya. Yesu anasema kila mtu atakaye kwenda kwa Baba lazima nichague mimi, anipokee mimi, niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulisikia wapi wanasema mafuta chagua hayo ndio yanafanya hivyo? Kama wapo wale wa wenzangu kule ninakotoka wanafanya hivyo, basi mimi huwa nawapa pole. Kwamba pole. Yoshua wakati ule ni mtumishi wa Mungu, anasimama kulitumikia kundi la Mungu, lakini katika safari yake aliyokwenda anashangaa katikati ya kuendelea Sikiliza, alichukia. Biblia inasema karibia, kemea, onya na makovu. Nichukie, lakini sikia ujumbe wa Mungu. Sikiliza kweli ya Mungu. Amini ninachokuambia na ufanye hicho peke yake. Joshua anasema anaona hao watu hawataki kusikia. Anasema enyi watu nyie, mchagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Hivi unafikiri ilikuwa sauti ndogo hivi? Nafikiri hakuwa madogo. Yalikuwa madogo. Paulo alifika akawaambia, enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga? Anaona wanafanya makando kando, wanafanya mambo mambo nje ya yale anayofundisha. Wapendwa wa Mungu, tunahitaji kusimama imara kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Tujitoe kwa Bwana. Yesu si wa kubahatisha. Ana uwezo wa kufanya kila kitu kile ambacho wewe unataka kufanyie. Muamini huyo na umtegemee huyo. Acha kuvitegemea vile vitu. Sikiliza. Hivi sasa hivi tunaona kuna waganga wanavuma sana wa kienyeji. Eti tunasikia sikia, sijui huku, mimi mgeni kabisa sijui. Na mkini tusionane tena siku nyingine, labda kule mbinguni. Lakini unasikia wanavuma waganga wa kienyeji. Tunasikia. Soma Nyakati, Mkristo wa leo wa Kwembe, sikiliza nikwambie, hao wanaojinadi wanajinadi wanataka fedha ni waganga, ni miungu. Sikiliza, na madhabahu wapi? Anakuomba wewe, anakupa ile vitu kwa madhabahu ipi? Ni nani aliyewaroga? Ni nani aliyewafanya hivyo? Wapo manabii wa uongo watakaosimama kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, neno linasema itafika wakati watu wataambiwa Yesu yupo huku, Yesu yuko. Usisimame, yuko hapo ulipo. Yupo, yupo. Ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka kufanya. Tukisikia huko anaenda sema yuko huku, tunaenda. Ukisikia huko watu wameenda. Ukisikia huko watu wameenda. Kwa nini wana hofu na Ukristo wao? Kuna shida ndani. Tibu lile tatizo. Suluhu sio kuhamahama kwenda hapa na pale. Hayo ni makando kando. Wapendwa wa Mungu, watu wa Kwembe, niwaambie kweli kwamba Yesu anatamani watu wote wafike mbinguni. Hata sisi anatamani tufike mbinguni. Usiwe na utapiamlo wa kuvitizama vile vitu. Yesu hajawahi kuisha, ila vile vitu huwa vinaisha. Yesu hajawahi kufanya nini? Hata walipomkamata wakampiga, hata walipomkamata wakamchoma mkuki, hata walipomuua wakasema amemaliza, wakaleta na ile jiwe kubwa wafunike pale ili asifanye nini? Asitoke. Lakini jiwe liliondoshwa lenyewe, hata kama walinzi walikuwepo na wao walisikia wakaenda kuondoka. Ikatokea tetemeko kubwa, hata mlinzi alisahau hata silaha yake. Haleluya, haleluya! Alisahau. Alafu wanasema usikimbie, usijizuru, sivyo? Maanake aliogopa, aliona hata cheo chake kile kimekwisha. Wako askari hapa, tuseme kweli, hivi risasi inalia hapa, si unasimama kwa sababu umeaminishwa? Hivi nikuulize kama si kweli, hivi moyoni kweli unakuwa sawa sawa, unasema mimi kama kufa na kufa, eh? Haleluya. Alitikisika na yule mlinzi aliogopa. Baada ya hapo alichokifanya huyo akasimama, akaambiwa usiogope na wala usijizuru. Yuko amefufuka, ametoka, akaondoka, akaendelea kuwaambia watu habari za Yesu. Huyu ndiye ambaye tunahitaji kumtumikia, huyu ndiye ambaye tunahitaji kumtendea yote. Lakini katikati ya kuendelea kutumika pia tunahitaji kumshukuru. Shukrani zinatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunazungumzia mafungu ya kumi, ndio maana tunazungumzia ahadi. Ni kwa sababu ya yule tuliyemchagua, tunayemtumikia ni huyo ambaye lazima tumshukuru kwa njia ya matoleo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitoe kisa kimoja kilichonikuta mimi kama mimi. Mimi nimekuwa nimehudumu kwa muda mrefu. Mwaka mmoja nipo kwenye usharika fulani, si huu nao niliopo sasa. Sasa tulipata baraka ya mtoto. Baada ya kupata ile baraka ya mtoto, wakati mama yupo kule leba, alijifungua vizuri, na baada ya hapo baada ya masaa kadhaa ikaonekana hali yake ikachange haraka. Yule daktari aliyemzalisha kule akaniita, njoo. Nikaenda fika nikamtizama, akasema angalia mwanao, ikaonekana hali yake si nzuri, inabadilika. Sasa akasema mchungaji uje. Hakusema kama kwa jina langu, akasema mchungaji uje. Ninapofika kuiona ile hali nikakumbuka ameniitaje. Akasema mchungaji njoo. Nikakumbuka huyu anahitaji kupewa huduma ili na yeye alithishwe Ukristo nilionao. Nikaita wazee wa kanisa, walikuwepo pale na watu wengi waliosikia kwamba tumeenda hospitali walikuja washarika, si huwa mnafanya wakaja wengi. Nikatoka nje nikawaita wazee wa kanisa watatu, nikasema wazee, tafuteni maji, batizeni huyu mtoto. Walikimbia wakasema, sisi tubatize mtoto wa mchungaji, haiwezekani. Wakafanya nini? Wakatoka. Nikaita huyu, kila anayemsogelea anakwepa. Nikarudi. Nilipofika pale nikachukua maji, shika maji, shika maji, nikabatiza mwenyewe. Baada ya masaa 4 mtoto akatuacha. Ninachotaka kusema ni hicho, hayo mengine tuachane nayo. Ila Wakristo kama mpo mnayefanya hivi, mnakimbia kama mnaona mtoto anaenda kwenye hali ngumu, mnaona huyu, batiza, alafu toa taarifa kwa uongozi ili wasije wakaondoka tu kienyeji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuliporudisha ile maiti nyumbani, tukatengeneza sanduku. Baada ya hapo tukasema, nikaita baraza langu la wainjilisti. Nikasema wainjilisti, tunahitaji kufanya nini? Kumzika huyu. Wakasema mila yetu ya eneo hili hairuhusu. Huyu mtoto anatakiwa akabidhiwe kwa akina mama wa bibi ili wakafanya nini? Wakazike. Kule ni ugenini na makabila yaliyopo kule sio ya kwangu, na sisi kabila letu hatufanyi hivyo. Lakini wakasema tunahitaji tuzike kwenye mti fulani, upande fulani wa aina ya hiyo miti. Sasa kwetu haipo, nimeikuta kule. Nikauliza, je, wainjilisti, watu wa Mungu, hii miti ina uhusiano gani kati ya mimi na kabila langu na huku? Tukavutana. Unajua kutoka siku nzima tulivutana mpaka inafika saa 12 bado wanakataa kata kata. Na jamii nzima wameibuka, anataka kufanya nini? Analeta laana kwenye eneo letu. Nikamwita mchungaji mwenzangu, bahati mbaya alichelewa, alipata usafiri kwa kuchelewa. Alipofika saa 1:15 nikavaa joho. Nikavaa joho, kaburi lishaisha muda mrefu, na nikasema tunazika kwenye eneo la nini? La kanisa. Nikavaa joho, ninaanza karibuni tuianze ibada ya mazishi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtoto wangu sikia, sikia, una machungu. Mke wangu yuko kule hospitali hajatoka bado. Haleluya. Nikaanza ibada na nikasema nahubiri na nafanya vitu vyote. Mungu aliinua, aliniimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku hiyo, wakati naendelea, akafika huyo mchungaji akasema, mchungaji, toa joho, ngoja nikusaidie, ngoja nifanye mimi. Basi akafanya hivi. Akasema, joho usitoe, vaa jingine, twende pamoja. Ila sifanyi kitu, siwezi kutoa kwa sababu ibada nimeanza mimi. Tukafanya hivi na mpaka saa 3 tulikuwa tumeshamaliza kuzika. Nini nataka niseme hapa, wapendwa, kule kwenye makabila yetu kuna mambo ambayo tunayafanya ya wakati mwingine ya kimila. Joshua anasema chagueni hivi leo ni nani mtakaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watakupinga, hawatakuelewa, watakusema, lakini Yesu atasimama na wewe. Watafanya chochote, watakutenga na watakuondosha kabisa.
Katika eneo hilo na kwenye ukoo huo, lakini Yesu hatakuacha. Utakuwa na ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anasimama anasema, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Aliwaambia wale watu, je, na sisi ni nani tuliyemchagua atakayemtumikia? Anasimama anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na wewe sema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haijalishi wazazi wako watakutenga, haijalishi ndugu zako, wajomba zako na binamu zako na wengine watakutenga, lakini Yesu atasimama na wewe daima siku zote za maisha yako. Hata kuacha. Kesho watarudi kukuheshimu, watasema kweli huyu ni wa tofauti, na ni kweli utakuwa wa tofauti. Usiogope kupambana. Sikiliza, wewe uone baraza langu la wainjilisti likagoma, baraza la wazee wa kanisa kwa usharika likagoma, nikasimama niko peke yangu. Sikiliza, ni mtoto wa kwangu. Hapo lazima kuvunja zile mila na desturi za eneo. Mpaka leo tulivyomaliza, kesho yake kuna watu walikuja wasema, mchungaji, hatukuwahi kufikiri kama kuna haya yanafanyika. Tumewatupa watoto wengine wana wiki, tumewatupa tu. Tumewatupa, tumewakabidhi wabibi, wanaenda kupeleka wapi? Makorongoni huko na maeneo maeneo. Sijua wewe kabila lako mnafanya nini, lakini chagua leo utakayemtumikia. Kama ni Mungu Baali, tumika. Kama ni Mungu wa mbinguni, huyo ndiye unayetakiwa umchague na umtumikie huyo, lakini usisahau pia na kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lolote linaloweza kufanyika lisipokuwa na shukrani. Halipo. Lazima kila jambo liwe na shukrani. Kuchagua kunaathirika kutoka moyoni. Natoa mfano wa mwisho alafu tutaingia kuomba. Siku moja katika huduma hii nimetoka, nimeenda kutembelea waumini. Nikaenda kwa Mkristo mmoja, yeye ni kiongozi pale, sitaji cheo. Lakini muda wote yupo kanisani, 10% yupo kanisani. Akisimama kabeba mic. Samahani mwimbaji, sijui kasema na kusema wewe, sio. Anaimba mpaka unaona kabisa, mpaka unaona hadi inatikisika. Hata kama hukupanga kuomba unashangaa na machozi anafanya nini? Yanatoka. Anaomba, akianza kuomba hapa hata kanisa linaweza kuanguka. Watu wakaanguka na watu wanafunguliwa. Siku hiyo nikatoka tu bila kumpa taarifa. Nina kawaida hiyo mimi. Yaani nakutokea tu ili nione unafagia nyumba, ili unaishije hapo, vyombo viko mpaka mlangoni. Wewe kitandani kule kukoje? Na tabia ya kufuata na kuingia kwenye vyumba vyao. Nenda kuombea chumba hicho, si wana ndoa sivyo? Kama nafungisha hapa nashindwaje kuingia kwenye chumba kile? Na nizuiaje eti? Nyie mtazuia sivyo? Na huwa nawaambia Wakristo wangu kwamba siku nakuja niombe kwa ajili ya ile madhabahu yako ya chumbani kwako, na wewe wote watatu, mimi na wao. Nikaenda kwenye nyumba hiyo. Sasa nyumba ile ina milango mitatu. Aha, na hapa kuna milango mitatu. Huu hapa, huu hapa na hapa. Sasa huu hapo ndio wa kuingilia, sijui mnaita sebule, sijui mnasema nini. Pale pa kukaa na nini. Makabila tofauti na wanavyotaja, lakini mmenielewa. Nikatokea huo mlango. Huo mlango wa kwenda majikoni na nyumba zingine, nyumba imezunguka. Nimetoka huko nafika ndani huko nasikia, niko mbali tu, nasikia matusi. Sikiliza sauti, nikaona ya yule yule niliyemtegemea na nayemtegemea kule kanisani. Matusi watoto, kumbe wanaishi pale. Kijeshi. Watoto wanaishi kijeshi. Bahati nzuri yule mama alikuwa jikoni. Nimepiga hodi huku kwenye mlango huo, akatokea mtoto akasema, Mungu wangu, asante Mungu, umetuletea mchungaji aone tunavyoishi kwenye nyumba hii. Nikashituka. Nini tena? Akasema, mchungaji kaa hapa. Nikakaa pale, akanionyesha kiti cha kukaa. Nikakaa. Akasema, kaa, sikiliza, usifanye chochote.
Anakutana na yule ampige. Ghafla naona nimekaa, akashuka chini. Matusi, matusi. Hey, lugha chafu. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Wewe ndio mchungaji na huyo ndio unayemtegemea kwenye kanisa hilo, kwenye kanisa lako aende, alafu unamkuta, ungefanyaje? Kuna mtu anajibu? Na yaani mimi nilipigwa na butwa. Kwanza napiga hodi, nategemea nipokele, kwanza kusikia sauti, alafu napiga hodi, napokelewa pale, mtoto anapiga maombi za shukrani, maombi ya shukrani kwa ajili ya nini? Yaani kuja kwangu. Na sijakaa sawa, ni vitu vilivyounganika ndani ya sekunde hizo, na kutana kuja mbio huyo huyo anabeba lifimbo, anataka mtandike mtoto. Hey. Utaamlia, utakuwa na neno la kusema. Nikasema asante Yesu kwa sababu umenileta hapa. Asante Yesu kwa sababu umetenda na umeniita kwa wakati nije katika nyumba hii. Alafu baada ya hapo nikasema mama, ita watoto wako wote, mpige magoti hapa na nimekuja kuwaombea tu. Anatetemeka hivi, mchozi unabubujika. Nikaomba. Nilipomaliza nikasema asante, naendelea nyumba nyingine. Kilichonileta hapa ni kuiombea nyumba hii. Nikaiombea nyumba, nikamwombea na yeye na watoto wake. Baba yuko wapi? Baba hajarudi. Nikasema basi nitamwambia kama nilikuja. Nikaondoka. Usiondoke mchungaji, naomba tafadhali usiondoke na hivi na hivi. Nikasema mimi nimekuja, nipo kwenye huduma, naomba niache. Mimi naenda. Kiliendelea nini? Wapo watu, zipo familia, wapo watumishi wanaishi majumbani kwao kwa namna hiyo. Ndugu, ifanye kuwa Yerusalemu ndani ya nyumba. Mkaribishe Bwana aweze kutawala. Tupo hapa Wakristo, tunasali, tunaabudu, tunasifu, lakini matendo yetu ni kinyume. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kiti chako wewe Yesu, naomba unapozuru na mimi usini. Haleluya. Kiti cha rehema kisikuache wewe na wala kisikupungukie. Magoti napiga hapa ili nisamehewe. Omba toba kwa Mungu ili akusamehe kama kuna vitu vya namna ya tofauti ambavyo unafanya tofauti na Mungu. Yawezekana watu wanaonekana na sura nzuri akiwepo kanisani, akitoka ni adui mkubwa na jamii haikubali. Si wewe, lakini yupo ndani mwa huyo mtu anayesababisha fanye hivyo, si uzuri wako. Yesu ana uwezo wa kubadilisha, anaweza kubadilisha, anaweza kusafisha, akakuinua na kutengeneza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukiungana na Daudi mwimba Zaburi ya 115 ile tuliyoisoma, kama kuna mtu hapa amefungua asome haraka haraka. Sikiliza hiyo toba ya Daudi. Somo lilikuwa lile la kwanza tulilolisoma, watu wameacha.
115 ndio tunamaliza. Wakati tutakaposoma Zaburi hii, kuna watu ambao wana matatizo mbalimbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wana changamoto mbalimbali. Yamkini si zile nilizozikutana nazo kwenye huduma yangu, kwenye vituo vyangu vya kazi. Yawezekana unazo nyingine, na kama zipo za namna hiyo, omba leo Mungu akusaidie kwenye madhabahu hii ili uondoke mpya, ukawe kiumbe kipya, ukatembee tofauti na vile ulivyotembea mara ya kwanza. Aliyepaona tafadhali soma. Zaburi ya 115 mstari ule wa 12 mpaka 18.
Nasoma kama ilivyoandikwa:
Amen.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Aubariki mlango wa Israeli, aubariki mlango wa Haruni. Wabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongezee ninyi, ninyi na watoto wenu. Awabarikie ninyi na Bwana alifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wao wamsifuo Bwana, wala wowote watokao kwenye kingo. Bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi baraka zitafuatana na wewe endapo tu utasimama kikamilifu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niombe wimbo wakati watu wenye shida mbalimbali natamani tuombe pamoja.